Future and the past, our pride is cipher, up the stars above. God of creation, bless this school we love.
Green, white and black, we
stand for you ali.
Major in
knowledge, wisdom, discipline, morals we sing and praise of thee.
Ni wimbo uliotungwa kwa mwanzilishi wa shule hiyo ya upili marehemu Chapman miaka 35 iliyopita. Kila unapoimbwa huashiria mabingwa hao mara 13 wa soka kwa shule za upili Kakamega wamerejea na kutamba. Wameshinda mataji mbalimbali kando na kuwa shule inayofanya vyema katika mtihani wa kitaifa. Kakamega pia wamelea vipaji si haba kwa wanaspoti wengi humu nchini, sio tu soka na raga. Safari yao katika soka kufikia sasa ni rekodi ya kuigwa, kwani hao ndio mabingwa mara 13, ambapo mara ya mwisho ni mwaka 2014 walipowanyuka Kisumu Day mabao 2-1 mjini Kakamega katika uwanja wa Bukhungu. Kikosi hicho kilikuwa nanolewa na kocha Brendan Mwinamo chini ya uangalizi wa mwalimu mkuu Oliver Minishi. Mwaka 2015 walibanduliwa na St Antons, mechi iliyorudiwa mjini Machakos baada ya vurugu kushuhudiwa kaunti ya Busia kwenye fainali ya kanda za Nzoia. Mwaka 2016 Limbukeni Bukembe walitoa taji hilo na kushiriki mechi za kitaifa kwa mara ya kwanza. Nyota ya The Green Commandos imefufuliwa mwaka huu kwa jitihada za wachezaji nguli Joshua Otieno almaarufu Hull City Boy, Henry Juma na wengine ambao wamekataa badan katan lazima taji la mwaka huu lirejeshwe katika shule hiyo ya Kakamega. Vijana hawa hawa ndio kikosi kinachotamba na kutambariza mwaka huu eneo la Magharibi. Kwanza huyu hapa Joshua Otieno ambaye almaarufu anafahamika kwa jina la kupanga Hull City Boy, kijana kutoka Hull City, ndio kijana pekee yake aliweza kusalia kwenye kikosi cha SportPesa All Stars kilichokwenda kucheza mechi ugani KCOM Uingereza.
This year tuko prepared, tumekuwa tukitrain kutoka first term for these school games. Tumecheza counties, regionals, now tunaenda nationals. We are prepared. We are still going on with our training session, which will end on Saturday. And we have hope that as we are going to represent our region in the nationals, we are going to represent it well and come back with the trophy. Kenye kimekuwa kimenipatia motisha ni coach, wachezaji wenzangu, kwa kuwa timu yetu iko na wachezaji wengi sana from different places and each and every department we have hope that there's no one whom we are lacking at the moment. Everyone is set for the championship.
Mika captain ilikuwa na ensure team iko sawa, tunafanya kila kitu right, players wetu wana cooperate. Ilikuwa na ensure tunaomba Mungu, juu si hatu believe kwa kitu ingine, tulikuwa tu tunaomba kila siku. Saa ya class pia nawaambia waende class, saa ya zoezi tunafika hapa mapema, saa ya game pia tunawaambia tukue serious, ndio imetupatia hiyo victory. Sasa tunaenda nationals. Kikosi yetu kila mtu ako poa, kila mtu ako ready na nationals na tutadeliver. Si tuko ready kwa timu yote itakuja.
Pengine mmeogopa timu yote kwa nationals?
Si tuko ready, si hatutraini timu yoyote. Tuna train ya championship, tuna train hiyo kikombe, tunataka kwenda kuishinda sisi. Hiyo game ya Misikhu ndio ilikuwa ngumu, lakini tulikuwa determined na nikaambia players watulie tu, wasikuwe na haraka. Alafu Mungu akatusaidia tukashinda hizo penalty shootouts. Pia finali ilikuwa ngumu kidogo, lakini sisi tulikuwa na vision moja ya kwenda nationals. Sasa tukakimbilia hiyo vision yetu.
Katika mechi za mwaka huu kanda ya Magharibi waliwabandua shule ya upili ya Mukumu mabao 2-1 kwenye mechi iliyogaragazwa katika uwanja wa Sudi mjini Bungoma. Kocha mkuu Brendan Mwinamo yupo ngangari kunyakua taji la 14 kaunti ya Nyeri kwenye mechi za kitaifa itakayong'oa nanga siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi Julai.
Tunaomba kwamba mwaka huu vile tumefaulu, tutaweka bidii. We expect kukuwa na good officiation, na tunaambia mashabiki wetu na stakeholders wote kwamba tutafanya juu chini tuweze kurudi na kikombe, kwa sababu timu yetu ya under 16 pia iliweza kuleta kikombe. Sasa ni motisha kwa timu hii nyingine. But in terms of talent, the team is very talented. Iko na wachezaji wazuri. Kuna wengine wakina Marvin Odhiambo, kuna Alpha Otieno, kuna Job Ochieng, wengi wako hapo. Na timu huwezi shinda mchezaji mmoja hata uwe mzuri vipi. Sasa sisi hatutegemei mtu yoyote. Sisi tunacheza kama timu na tutashinda kama timu. Wachezaji 11 kwa kiwanja, wao ndio wanacheza ball. Tutarajie mchezo mzuri, mchezo mzuri na ushindi. Mchezo mzuri na ushindi. Sisi hatucheki na mtu. Hata kwa region kuna wale walitukazia wakatukalia ngumu, lakini tuliweka bidii na mwishowe tukapata kikombe.
Kwa sasa wamejumuishwa kwenye kundi moja pamoja na shule ya upili ya Garissa, Pasenga na Gathungi. Swali wanalojiuliza wengi, Green Commandos watafanya kweli na kuleta nyumbani taji la 14? Shule ya upili ya Kakamega sio jina geni kwa vinywa vya wengi ikija mchezo wa soka almaarufu The Green Commandos, ndivyo wanavyojulikana, mabingwa mara tatu, mabingwa mara 13 wa taji hili kitengo cha kitaifa. Mara ya mwisho kuweza kunyakua taji hili ilikuwa mwaka 2014. Wamerejea tena baada ya miaka miwili. Mwaka uliopita, mwaka 2015 waliweza kupoteza, na mwaka 2016 shule ya upili ya Bukembe ndio iliweza kuwakilisha kanda ya magharibi katika michezo hiyo kitengo cha kitaifa. Wamerejea tena na hawabahatishi. Papa hapa wanataka kuongeza taji liwe taji la 14. Chini ya kocha Brendan Mwinamo hawabahatishi vijana hawa, na kwa hivi sasa wanajitayarisha kujiandaa kwenye michezo ya kitaifa kaunti ya Nyeri juma lijalo. Wameweza kupewa timu kama St Antons ambao ndio wapinzani wao kutoka jadi ambao huweza kuwatatiza, lakini wameweza kufuzu. Shule ya upili ya Kanga ipo kwenye kikosi hicho, shule ya Pasenga, Upper Hill, Ramisi wameweza kujumuishwa kwenye kitengo hicho. Tutaweza kubaini mbivu na mbichi ijapo juma lijalo. Kutoka papa hapa shule ya upili ya Kakamega, mimi ni Duncan Koba, michezo Magharibi.